Aibu kusema. Sasa limesemwa, limeanza hoja, na hasa wale watiania na watia hofu wengine wamepeleka kwenye mitandao. Mimi nasema wanapopeleka kwenye mitandao wanaleta mileage, kwa sababu shida ambayo angeweza kuipata mtoto na pengine ugonjwa ambao angeweza kuupata kwa kushikashika na kutumia ile mipira na kupuliza kama mapulizo, ni mwanao. Sasa wewe vaa mzazi, wewe ndio mzazi. Hivi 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 unajifikiriaje? Au mpige tu picha mwanao kalishika lile mpira anapuliza, na lina uchafu, sio kwamba ni clean. Alafu mtu anakuja analeta stori za kipumbavu katika swala ambalo ni la maisha ya watoto. Kwa vitu kama hivyo, mimi nasema wasikilizaji na wasomaji watapima mwenye hoja ya msingi pale ni nani. CCM oyee! Viva vijana, viva! Kwa hiyo nachotaka kusema, kijana huyu amezungumza swala la maana, na uliyeagizwa ni katibu wa SMAUJATA kanda. Sasa wewe agiza mkoa, agiza wilaya, kazi hiyo waifanye na wawekeni ratiba, kwa sababu walimu wako tayari kupokea hoja. Na ule ni unyanyasaji pia, ni ukatili wa kijinsia. Mtoto kuanza kushika vitu visivyomhusu kwa umri wake, lakini anachokifanya hakijui, ule ni ukatili, na wanaofanya ukatili ni hao ambao wanatumia viwanja vile kwa mambo yasiyofaa.